Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye mbinguni, masaa haya tunapoanza kufungua ibada yetu, ukatubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.
Utakase.
Ulioyanena mbele ya watumishi wako, tunaomba yakapate kuwaingia katika akili, kafungue masikio ya kiroho, ukapate kuyasikia haya maneno na hatimaye Bwana upate kuyaishi. Tuna imani ya kwamba wewe ni mwema na ibada ya leo itakuwa ni ibada yenye baraka na uponyaji tele katika jina la Yesu, amina.
Nikualike kusikiliza mwongozo wa ibada ya leo. Aliyetoka kutuletea wazo la uwakili anaitwa Avelina Severino. Wapungie watu wa Mungu mkono. Atakayetuletea somo la sadaka anaitwa Lea Kuboja. Wazo la sadaka ya ujenzi italetwa kwenu na Lameck Maduhu. Fungu na ombi la kichungaji tutaletewa na Christina George. Mwenyekiti wenu wa leo naitwa David Lyanga. Tusikilize ratiba za kwaya. Ibada kuu tutatumikiwa na Laki changizo vijana kutoka VOD. Praising team, karibu kwa wimbo mkuu wa 72.
Baba Mtakatifu, Mungu mwema unayeishi milele, tunaliinua jina lako na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunakushukuru kipekee kwa sababu Sabato ya leo imekuwa ni Sabato ya baraka kwetu. Tumekuja mbele zako tukiwa na sadaka na zaka kuonyesha utii wetu kwako na upendo wetu kwako. Wazee wa kanisa wanaponyanyua mikono yao juu kama ishara ya baraka kwa ajili ya kanisa lako, tunakusihi Yesu, Roho wako Mtakatifu ashuke awe katikati yetu. Tunaomba kupitia katika hizi sadaka tunazotoa na zaka, uweze kufungua milango ya mibaraka kwa ajili ya watu wako. Kila mmoja anayeingiza mkono wake mfukoni na kutoa kwa ajili ya kazi yako, na kwa sababu umetufanya kuwa mawakili tu na kwamba hivi tulivyo navyo si vyetu, Kristo, kwa mioyo ya unyenyekevu tusaidie tutoe kwa ajili ya kazi yako. Tunaomba mibaraka kwa ajili ya washiriki wote waliokuja kwenye ibada siku ya leo. Tutendee sawasawa na mapenzi yako Mungu wetu. Sisi ni watu ambao hatustahili, na hata hivyo vile tulivyoleta kwako kwa ajili ya kazi yako, wengine tumeleta vilivyo vilema. Tunaomba utusaidie hatua kwa hatua tuweze kuwa waaminifu kikamilifu kwa ajili ya kukutolea. Neema yako ipate kuwa pamoja nasi, na kwa namna ya pekee sana Kristo, tutakapoingia katika ibada ya huduma kuu, huyu mtoto mdogo ambaye umemwandaa kwa ajili ya kutuhudumia leo, Kristo atakapotuhudumia, Kristo, neno lako liweze kukaa ndani ya mioyo yetu. Kuwa pamoja nasi, utusimamie na kutubariki, tukiomba kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
La majengo. Ni wakati wa nini? Wa changizo la majengo. Mara nyingi nimekuwa nikijiuliza kwamba ukiangalia kwa nini miaka ya hivi karibuni masuala ya utoaji au masuala ya uwakili yamekuwa yakihubiriwa sana na yamekuwa yakisisitizwa sana. Je, umewahi kujiuliza na wewe kama mimi? Yaani sasa hivi ukienda kanisa lolote la Waadventista wa Sabato, siku hiyo ya ibada kama hawajataja uwakili, ujue kwamba hiyo siku pengine kuna kitu hakijakaa sawa. Lakini kila leo, kila siku masomo ya uwakili yanaendelea kuzungumzwa, masomo ya utoaji wa sadaka yanaendelea kuzungumzwa, masomo ya kuchangia kazi ya Mungu yanaendelea kuhubiriwa. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Na ndio maana inafikia hatua hadi Mungu mwenyewe analalamika kupitia kitabu cha Nabii Hagai, anasema, je, hivi nyie sasa ni wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo, wakati huo nyumba ya Bwana ikiharibika? Ndipo mimi nilipokuja kugundua ya kwamba kumbe tuko mwisho wa ulimwengu. Na siri kubwa ya mwisho wa ulimwengu ni kuhakikisha ya kwamba kazi ya Injili, habari ya Injili ihubiriwe ulimwenguni mote, ndipo mwisho utakapofanya nini? Kwa hiyo kama Injili haijahubiriwa, it means kwamba ule mwisho unaweza ukaja ukakuta kwa wale walioifanya kazi, basi mwisho wao ukawa mzuri, lakini wengine ambao hatujaifanya mwisho wetu ukawa ni mbaya sana. Nasema ukubwa wa kazi ya Mungu ukuongezee nguvu zaidi ya kuifanya kazi yake, na wala usiogope na wala usikate tamaa. Yaani unapoona kazi ya Mungu inakuwa ni kubwa, wewe haipaswi kufanya nini? Ikukatishe tamaa. Kwenye ile Wafalme wa Kwanza 6 fungu la kwanza hadi la pili, utaona lile hekalu ambalo Mfalme Sulemani alilijenga halikuwa la kawaida, halikuwa dogo, lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba unaambiwa marefu yake yalikuwa mikono 60, mapana yake yalikuwa mikono 30, lakini bado ilikuwa na madaraja matatu. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka si nyumba ya kawaida. Na hii ni kwa sababu walitambua ya kwamba hii tunachoenda kukifanya, tunaenda kumjengea Bwana nyumba au mahali pa kuabudia. Mungu ifanye kwa utofauti na kwa ustadi wa hali ya juu. Yaani kazi ya Mungu au nyumba ya Mungu inatakiwa uifanye kwa hali ya tofauti na nyumba zetu tunazoishi. Mfalme Sulemani alidhihirisha hilo kuanzia ile Wafalme wa Kwanza 6 fungu la 7 na la 8, Wafalme wa Kwanza hiyo 6:21 22, unaambiwa nyumba hii ilijengwa kwa dhahabu safi.
Sisi ukiangalia humu ndani sidhani kama kuna chombo cha dhahabu. Kipo kweli? Na ukanda huu unasifika ni ukanda wa nini? Wa dhahabu. Nakumbuka hii dhahabu haikuwepo pale, walikuwa wanaenda wanaifuata mbali, wanaifuata Tarshishi, wanaifuata Lebanoni, wanaenda nchi za wengine kwa ajili ya kuleta nini? Dhahabu. Na hii inalenga tu kwa ajili ya kujenga hekalu la nani? Hekalu la Bwana. Lakini jambo la tatu, unapopewa jukumu na Mungu, fanya ulikamilishe kwa muda mfupi kama iwezekanavyo, usiishie njiani. Kazi ya Mungu haipaswi kuishia wapi? Njiani. Ukiangalia ile Wafalme wa Kwanza 6 fungu la 9 na lile fungu la 14, neno la Mungu linasema kwamba nyumba ya Mungu, Suleimani akaijenga nyumba ya Mungu, akafanya nini? Akaimaliza. Yaani alianza mwanzo mpaka mwisho, kazi ikafanya nini? Ikaisha. Sisi ukiangalia hili jengo halijatosha, halijaisha. Huku nyuma tuna ujenzi, kama umewahi kuzunguka huku nyuma utaweza kuona. Lakini pia hata humu ndani bado mazingira hayajafikia ile hadhi ya kuitwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo basi, kwa sababu jukumu hili tulilianzisha, tunapaswa kulikamilisha, watu wa Mungu. Jambo la nne, kabla hujafanya jambo lako, anza na la Bwana kwanza. Yaani kabla unapofikiria kwamba nijenge nyumba yangu ile nzuri niikamilishe, kumbuka kuanza na nani? Kuanza na Bwana. Katika ujenzi wa hili hekalu, Mfalme Sulemani yeye alisema ya kwamba pamoja na kwamba mimi ni mfalme, lakini nitaanza kwanza kumjengea nani? Nitaanza kumjengea Bwana.
Lakini